Mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa KBC Channel 1 ni Darubini Hewani. Mtazamaji mwenzangu Ahmed Juma Balo hajaweza kuwa pamoja nami tena siku ya leo, na kwa sababu za kiafya, na kutakia afya njema mwenzangu, natumai wiki ijayo tutakuwa pamoja. Hata hivyo niko hapa mtazamaji kuhakikisha kwamba unapokea taarifa za siku ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara siku ya leo ni Susan Thuku. Karibu. Maseneta wanaoegemea upande wa Azimio la Umoja wametishia kuwasilisha hoja ya kubandua spika ama kumbandua spika wa seneti Amason Kingi kuhusiana na kile walichokitaja kuwa hali yake ya kupuuza kanuni za bunge. Maseneta hao wanamshutumu Kingi kwa kukosa kufanikisha mabadiliko ya uongozi wa upande wa wachache. Maseneta hao walivuruga shughuli kwa muda kabla ya kujiondoa bungeni.
Whenever a political party decides to make changes on its leadership, the procedure is under Senate Standing Orders number 23, sub-rule 6, is very clear. We were communicating with the speaker so that the speaker will be in a position to communicate other communications to the Senate, effecting the changes. That is the role of the speaker. But incidentally, the speaker has been kind of dodgy, and he has refused to communicate to the House with regards to our communication.
Mnamo Jumanne tarehe 14, maseneta zaidi ya 20 wa Azimio walikutana na ikaamuliwa kwamba Fatuma Dullo aondolewe kama kiranja wa upinzani kwa sababu tayari alikuwa ameonyesha nia ya kuhudumu katika muungano wa Kenya Kwanza. Na alipoulizwa na maseneta wa upinzani alisema kwamba bado anaangalia atafanya uamuzi wa kisawasawa baadaye. Swala lililoko mbele yake halina uamuzi. Swala lililoko mbele yake ni kutoa taarifa tu kwamba kumefanyika mabadiliko upande wa upinzani na kuanzia sasa kiranja wa upinzani atakuwa ni Mheshimiwa Seneta Olekina.
We know the character of the Speaker. We do not wish to discuss his character here, but these standing orders that the Speaker has chosen to violate give us room. And we are now contemplating exercising our right under Standing Order number 16, which is the removal of the Speaker. This is the next motion that we are going to bring.
The Speaker is simply a conveyor because he's not supposed to investigate anything. He's just supposed to receive that communication from the political party, the instruction actually, from the political party, and convey it to Parliament.
To have left your own party. Senator Dullo has already left Azimio, and she should in fact resign and seek fresh mandate from the people of Isiolo. There is no way she's going to force herself to be our whip, and our whip cannot be brought to us by another party.